Niseme tu kwamba tunaendelea vizuri kwa hapa Harare, Zimbabwe, ambapo leo hali ya hewa imebadilika baada ya Zimbabwe kukosa mvua kwa miaka miwili mfululizo. Leo mvua imenyesha, lakini imekuja na kibaridi kikali sana sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba kila kitu kiko under control. Leo tunafanya mazoezi ya mwisho kwa hapa Harare, lakini kesho tunatarajia timu itaondoka Harare kuelekea Bulawayo, ambapo ndipo kwenye uwanja wetu wa Vita kwenda kupambana sasa na wenzetu wa timu ya Triangle, ukiwa ni mchezo marudiano wa shirikisho barani Afrika. Kila kitu kinakwenda vizuri, mazoezi yamekwenda vizuri kwa hapa kambi ya Harare, lakini vile vile wachezaji wameongeza uwezo zaidi kwa maana ya kukaa katika hali ya hewa ambayo tutaenda kuitumia tena huko Bulawayo. Mpaka sasa ni kwamba kwa wachezaji ambao wamekuja hatuna majeruhi hata mmoja, wachezaji wote wako vizuri. Kwa hiyo hiyo ni taarifa njema kwetu kwa maana kwamba hatuna majeruhi. Leo tumepokea ugeni mzito kutoka Tanzania ambapo viongozi wetu wamekuja. Amekuja CEO wa Azam Football Club ambaye ni Abdulkarim Amini maarufu kama Popati. Amekuja mmoja wa wakurugenzi wa bodi ya Azam, Nasr Idrisa maarufu kama Father, na vile vile tumempokea mwenyekiti wa timu yetu Shane Chrysostom ambaye yeye ni mwenyekiti wa Azam Football Club. Kuja kwao maana yake kumeongeza nguvu na kumeongeza faraja kwa wachezaji kujua kwamba uongozi uko nyuma yao na umekuja kutoa support kubwa sana. Asanteni sana.